Karibuni Songwe, hapa ndo kiwanja cha ndege cha Songwe, ndo 2012. Baada ya kufunga kiwanja cha zamani ambacho kilikuwa pale airport ya mjini maeneo ya Mafiati, ndo tukahamia hapa, ndo ambacho kilianza rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2013 ndo tulianza kupokea ndege kwenye kiwanja chetu hichi cha Songwe. Na mpaka kwa sasa hivi ndege ambazo tulizonazo hapa zinazopokea abiria kwa ajili ya schedule za kila siku na kampuni mbili, ambao kampuni ya kwanza ni Precision, ndio bahatika kuiona ilikuwa imepaki pale, ndio kampuni ya kwanza Precision Air.
Nimeiona ile iliyoruka. Precision imeruka.
Kampuni ya pili ambayo pia inafanya ruti za kubeba abiria tulionayo hapa kwa sasa hivi ni kampuni ya Air Tanzania, ambayo ingewahi asubuhi kidogo mngeikuta ndege moja kubwa sana hapa ambayo inaweza kubeba abiria 160.
Jina naitwa Elisha Godfrey Siwila, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kata ya Samba, shule ya msingi Muungano, darasa la saba. Nchi ya kwanza kutengeneza ndege inaitwa
Angela Isaya Mbwanga, natokea mkoa wa Songwe, darasa saba ya msingi Muungano. Rubani wa kwanza anaitwa nani?
Naitwa Lewis Ali Mwambe, natokea mkoa wa Songwe, niko darasa la saba Muungano. Swali langu, kuna uhusiano gani kati ya usafiri wa anga na hali ya hewa?
Jina langu naitwa Emmanuel Mwambe. Natokea kata ya Zamba, shule ya msingi Muungano, la sita. Huko angani kuna njia za ndege.
Lakini rubani wa kwanza duniani anaitwa Wright Flyer. Wright Flyer. Na ndege ya kwanza imetengenezwa mwaka 1903 nchini North Carolina, na hisi ni USA Marekani, ambayo aliyeirusha pia ndio huyo ndio ambia anaitwa Wright Flyer, ndio rubani wa kwanza tarehe 17 Disemba kwenye mwaka niliowatajia wote, ndio ndege ya kwanza kutengenezwa duniani North Carolina. Uhusiano kati ya anga na hali ya hewa, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hali ya hewa na ndege. Yaani pasipo rubani kupata uhalisia wa ndege wa hali ya hewa, wind direction ipo vipi kwenye kiwanja cha ndege, hawezi kutua. Na ndo.